Agizo hilo limetolewa na Waziri Mkuu wakati akizungumza na wananchi kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika kiwanja cha Majalila wilayani Tanganyika, ambapo amesema wilaya hiyo inatakiwa kuendelea kuwaondoa watu wote waliovamia na kujenga makazi ndani ya hifadhi ya taifa ya Katavi ili kuepuka uharibifu wa mazingira.
Zote zina sheria ya kulinda hifadhi. Ni lazima Watanzania wote tulinde hifadhi zetu. Tunakosa maji nchi hii kwa sababu miti inakatwa ovyo. Tunakosa huduma za kuendesha utalii kwa sababu watu wanaingia huko ovyo. Sheria lazima iendelee kuhakikisha kwamba kule watu wanaondoka wanaoingia kwenye hifadhi.
Awali, Waziri Mkuu alitembelea eneo lililotengwa kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za halmashauri na wilaya ya Tanganyika, ambapo aliwapongeza wakazi wa kijiji cha Majalila kwa kutoa bure ardhi yenye ukubwa wa ekari 500 ili serikali iweze kujenga ofisi hizo.